Alikuwa na rafiki yake kijana, alafu mi pia nilikuwa na rafiki yangu msichana. So huyu mtu venye tulifika Kibera, huyu mtu akanitoa nje, akaniambia nataka unipeleke mahali tuende tununue mafuta taa. Juu wakati huo tulikuwa tunatumia stove na taa, mafuta taa. So nikamwambia na rafiki yangu Karo, si twende na yeye? Akaniambia hapana, tunarudi. Tulipoenda na Karo, tulipoenda na yeye tukawacha Karo. Huyu mtu alibadilisha maneno. Wakati tulikuwa town, alikuwa ananiambia ako ready kutusaidia. Hivyo tulipofika tukaenda kununua kerosene, akabadilisha story, akasema nataka mke.
Hello everyone. Thank you so much for joining us in the Struggle Show. This is our very first episode with a female interviewee, and I am very privileged. I am very happy to have her. So maybe ningependa aanze na kujitambulisha. Unaweza tupatie introduction, tuambie wewe ni nani, unatoka wapi na tutaendelea from hapo.
Oh, mi kwa majina naitwa Evelyn Aloch Anyungu. Natoka Nyagondo.
Okay, asante sana Evelyn. So hatujai kuwa na interview yoyote kwa The Struggle Show mwenye ni mwanamke. Sasa wewe ndo wa kwanza. Kwa hivyo kwa The Struggle Show tunafanya interviews za watu wenye wamesumbuka kwa maisha, watu wamepitia mashida zingine, alafu ndo tunataka kujua story yao, itusaidie kufunza watu wengine, itusaidie kuambia watu wengine kuwa hapo mahali wako saizi wanaweza geuza vitu, vitu zinaweza enda zikuwe sawa. So maybe ningependa uanze kwa kutuambia maisha ilianzia wapi?
Maisha yangu ilianzia kitambo nikiwa mtoto. Nime struggle kwa hii maisha. Tulizaliwa watoto wengi, alafu tulikuwa watoto, mama yangu alizaa watoto 13.
Wangapi?
Kwa sasa tuko 10. So na hawakukuwa able, hawangeweza kutupatia vitu vyenye tunaitaka. So ilikuwa ni ukitaka kwenda shule unajipeleka We mwenyewe.
Mwenyewe.
So I can remember venye nilianza kwenda shule, mi mwenyewe nilikuwa najipatia kila kitu. Tuseme venye nilianza kuona wakubwa wangu wakitoka shule, mi pia nikawajoin. So ile kuwajoin, mi nilikuwa nachukua vitabu zao ambazo walikuwa wamezitumia zikabaki papers kadhaa haijatumika.
Walikuwa wamezitumia wakaacha.
Hizo ndio nachukua naenda nazo shule, naenda kuandika kwa hizo space. Ikaenda hadi wakati sasa nilikuwa najua kuchuna kitu kama avocado, kutoa ndizi kwa mti wa ndizi, naivisha, alafu ndio naenda napeleka soko, ndio nikuje ninunue kalamu ama vitabu. So ikaendelea tu hivyo, hiyo ndio ilikuwa life yangu ya utotoni.
So ulikuwa kwa watoto 13, ulikuwa mtoto wangapi?
Mi nilikuwa mtoto wa saba.
Sasa mlikuwa wasichana wangapi?
Tulikuwa wasichana wa 10 na vijana watatu.
Wasichana wa 10 na vijana watatu. Basi naona alipiga hesabu vizuri. Alipiga hesabu vizuri. Okay, so hii masomo yako umejisomesha hadi ukafika wapi?
Nilijisomesha hivyo hadi nikafika class 8. Sasa nilipofika class 8, alafu unajua family zingine, oh, mtu kama baba huwa understand watoto. Kuna wakati tuliserve kama sisi wasichana, kuna wakati kuna sehemu ukifika, baba anakwambia wewe sasa ni a grown up. Unafaa ujitegemee, yani utoke kwa hiyo boma sasa, uende uoleke. So life ilikuwa hard. I can remember kuna aunty yangu fulani ambaye alikuja kwetu.
Akaongea na babangu niende na yeye niendelee na masomo. So venye huyu aunty alikuja akanichukua tukaenda side ya Bomet. Sasa ile hali ya kuwa huko, alisema naenda kusoma, kufika huko aligeuka. Sasa nikakuwa housemaid. Nilimfanyia kazi kama ya miaka 3 hivi. So one day tulipatana na rafiki yangu fulani, alikuwa girl child. Rika yangu tu. Sasa tulikuwa tumezoeana na yeye. Na huyu msichana pia alikuwa mfanyikazi. Na yeye alikuwa anateswa sana na boss wake. So huyu msichana alitaka kukimbia arudi kwao. Alitaka kukimbia apotee. Mimi nikamwambia, ebu Karo, usipotee. Ukitaka kukimbia kimbia urudi kwenu.
Kwenu.
Huyu msichana aliona ni kama hawezi rudi kwao. Nikamuuliza mbona? Akaniambia ati mimi nikirudi kwetu nitarudishwa tu hapa hapa. Juu naishi na mama wa kambo na mama wa kambo ndio alinileta huku. Sasa yeye akifanya kazi the end of the month,
Pesa inatumwa kwa mama wa kambo.
pesa inatumwa kwa mama wa kambo. So huyu msichana alikuwa amechoka. Alisema hawezi rudi huko tena. Tukapanga kutoka huko side ya Bomet. Huyu msichana akaamua kuchukua transport kwa pesa yake. Juu alikuwa anataka kuiba, nikamwambia hapana, usiibe, wacha tu ufanye tu kazi, lakini ikifika tarehe kama 5 hivi juu msara huwa inatumwa tarehe 10. Sasa nikamwambia ikifika tarehe 5, tarehe 7 hapo, chukua pesa tuende. Huyu msichana alikubali. Ilipofika tu tarehe 5 hivi, huyu msichana alienda akachukua 1000. 1000 hiyo ilikuwa fare. Na hatukuwa tunajua mahali tunaenda. Tukatoka. Venye tulikuwa watoto wa wasichana wawili. Kufika kwa stage tukapata basi. Na hiyo basi ilikuwa ni basi moja tu. Hakuwa na gari nyingine. Na kuangalia upande kwengine mbele yetu, boss wake alikuwa anarudi hivi kwa nyumba. Sasa ikabidi tukimbie, tuingie kwa ile basi. Kuingia kwa ile basi hivi, hiyo basi ikatoka. Tulienda hadi Nairobi. Tulipofika huku Nairobi, tukaanza kuhangaika, hatuna mahali pa kwenda. So tukazunguka tukazunguka hadi kitu kama saa 4, saa 5 ya usiku. Tukaketi chini, sasa tunajiuliza tutaenda wapi, tutaelekea wapi? Huyu msichana akaanza kulia. Sasa ile venye alikuwa analia, mimi pia
Yeah, akakupatia hiyo hamu ya kulia.
hiyo hamu ya kulia. Sasa tukaanza kulia wote. Eh? Sasa kuna kijana mwingine alitukujia. Alikuwa kijana, naweza sema ni kijana ama naweza kuwa ni mbaba. But alikuwa myoung hivi, si kijana sana na si mbaba sana.
Si mzee sana.
Huyu mtu akatuuliza, wewe nyinyi mmetoka wapi? Mnafanya nini hapa? Mnajua Nairobi ni nini? Mnajua Nairobi ni wapi? Tokeni hapa. Sasa sisi tukajiuliza tutaenda wapi? Tukaanza kulia. Huyu akatuambia msilie, lakini Nairobi ni kubaya. Sasa hii tukiwawacha hapa, kesho mguu zenu sijui zitapatikana wapi, kichwa zenu sijui zitapatikana wapi. Sasa tulikuwa stranded. Hatujui tuelekee wapi, tuongee na nani. Juu tulisha tafuta msaada na tukakosa. Tukaenda kwa kila mtu, kila mtu alikuwa anatuambia tuende. Alikuwa anatuuliza kama tuko na ID. Na wakati huo hatukuwa tumefikiza umri wa ID.
18.
Tulikuwa kitu kama 15 hapo of age. So tukaanza kulia, huyu mtu akatoka. Kutoka sijui alienda wapi. Dakika chache akarudi tena. Akatuambia niko tayari kuwasaidia. Tukasema oh, God is good. God is great. So venye tukatoka tao tukaelekea Kibera, huyu jamaa akanitoa.
Tulikuwa na huyo alikuwa na rafiki yake kijana, alafu mi pia nilikuwa na rafiki yangu msichana. So huyu mtu venye tulifika Kibera, huyu mtu akanitoa nje, akaniambia nataka unipeleke mahali twende tununue mafuta taa. Juu wakati huo tulikuwa tunatumia stove na taa, mafuta taa. So nikamwambia na rafiki yangu Karo, si twende na yeye? Akaniambia hapana, tunarudi. Tulipoenda na Karo, tulipoenda na yeye tukawacha Karo. Huyu mtu alibadilisha maneno. Wakati tulikuwa town, alikuwa ananiambia ako ready kutusaidia. Sasa tulipofika tukaenda kununua kerosene, akabadilisha story, akasema nataka mke. Mimi naye nikamwambia mimi siko tayari, haja yangu ni kupata mahali pa kulala, kesho nitatafuta mahali pa kwenda. Akaniambia hapa Nairobi kupata mtu ambaye anaweza kukusaidia ni ngumu, huwezi pata kwa urahisi.
Ni ngumu.
Nikamwambia kama huwezi nisaidia, huwezi kutusaidia, basi itabidi utuache tu tuende. Akaniambia unajua hapa ni karibu na reli. Wakati huo siku hata nimewahi ona reli. Sasa najiuliza reli ni nini? Ikabidi nimuulize reli ni nini? Akaniambia ni barabara ya gari ya moshi. Oh, akaniambia reli iko hapa karibu na watu wanauliwa hapo. Sasa tukiwawacha, hakuna wenye watakusaidia, wenye mtakutana na yeye ni waizi tu na mauaji, mtauliwa na mtatupwa tu hapa chini kwa reli. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa nikikataa, haya tuende, alafu bahati mbaya Karo akufe na mimi nibaki, hiyo kitu itani hurt the whole of my life. Nikajiuliza sasa tukienda na tukufe wote, but hiyo mambo ya kuoleka sikuwa naye ready. Sasa ilibidi nikatae tu, nikamwambia hapana, siwezi. Aka insist anataka kuoa, anataka kusettle life yake, anataka mke. Mimi pia nikamwambia kusettle life yako si mbaya, unaweza settle, unaweza endelea, lakini kwangu mimi ndio sitaki kukuwa mke sahi. Akaniambia basi twende tununue kerosene, alafu mkisarudi kwa nyumba mpike mkule mwende. Nikamwambia sawa. Tukafika tukanunua hiyo mafuta taa. Kurudi kwa njia ilikuwa tu ni hiyo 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 mambo hiyo hiyo nini tu mambo tu ndio ya kuolewa ndio ananiambia.
Ya kuolewa.
Tulipofika kwa nyumba nikachukua mafuta nikaweka kwa stove, nikaweka chakula, akanitoa nje tena, akanikazia lazima tukue na yeye. Nikamwambia hapana, sitaki. Akaniambia sawa, tutaona venye itakuwa, nyinyi mkule tu bado. Haya, Karo akapika, tukakula, wakatutoa tena, na ilikuwa kitu kama around kitu kama saa 9, saa 6 usiku.
Mchana au usiku?
Sasa venye walitutoa na Karo, tukaenda, tulitembea tukaenda kwa baa ingine. Sasa hii baa wakaitiza hizo vinywaji, wakaitiza soda. Imagine mimi hata wakati nilikuwa nakunywa, yani soda imeletewa, lakini kushika tu chupa hivi nasikia natetemeka.
Unatetemeka.
Juu sikuwa nafikiria sasa nikitoka hapa tutaelekea wapi? Unajua Karo hana habari yoyote. Yeye anaona tu kila kitu iko sawa juu Karo naye alikuwa Mluya, hakuwa Mjaluo. Sasa tukiongea na Kijaluo asikii, na hao watu walikuwa Wajaluo. So unajua Karo alikuwa
Yeah, ako blank.
ako blank, hajui chochote, hajui kenye inaendelea. Mi pia sikumwambia. Haya, Karo akaniuliza nini mbaya na wewe Eva? Mbona wewe kunywi soda? Nikamwambia niko sawa. Sasa kidogo hivi huyo mtu akanitoa kwa bar, akanivuta, Nguo akanitoa nje, akaniambia, "Hebu tuende unipeleke nibuy kitu kingine pale." Nikamuuliza, "Unaenda kubuy nini?" Alikuwa anatumia cigarette. Akaniambia anaenda kununua sigara, tunarudi. Kufika mahali alikuwa ananipointia, tukapata hapo imefungwa, akaniambia, "Hapa imefungwa, twende mbele." Sasa tulitembea na huyo mtu hiyo usiku almost one half hour. Kufika tukafika kwa nyumba ingine ambayo haina lolote. Ilikuwa tu manguo tu peke yake. Akaniambia, "Hapa ndio kwangu. Pale tulienda ni kwa rafiki yangu yule, but hapa ndio kwangu." Nikamwambia, "Mbona sasa umenileta huku?" Ati nilikwambia nataka kukuoa na wewe hutaki. Na mimi niko ready, niko tayari. Na kitu yenye nimepata siwezi achilia iende hivyo. Sasa huyu mtu tuling'ang'ana, tuling'ang'ana, tuling'ang'ana na yeye hadi akapata kenye alikuwa anataka. Kufika kesho yake asubuhi, sasa nikaanza kujiuliza. Mi na yeye nilikuwa nataka kutoka kwa hiyo game. Nikajiuliza sasa nikitoka hapa maybe niko na ball ama niko na ugonjwa. Alafu nikienda huko naanza kuhangaika tena.
Unajua utaenda
Itakuwa aje? Nikaanza sasa kujuta life yangu. Yeye pia akaniambia nikikubali kukaa na yeye ndio atanirudisha huko kwenye niliacha Karo. Nikikataa atanirudisha. Tukakaa for 3 days. Nikamwambia sawa, nimekubali. Hivyo ndio nilianza marriage yangu.
Ukiwa around 15 years.
Nikiwa around 15 years. Hivyo ndio nilianza
Ndio ulioleka.
Nilioleka. Naweza sema hivyo. But hiyo marriage from the word go haikukuwa sawa. Ilikuwa tu ni mapito tu.
Hebu tuelezee shida zenye zilikuwa kwa hiyo marriage.
Shida zenye zilikuwa kwa hii marriage, huyu mtu alikuwa ni mlevi ambaye alikuwa anatumia bangi, anatumia sigara, anatumia pombe. Na akifika kwa nyumba ako na
Hasira wale.
Sasa ni mwenye vita tu. Sasa alafu venye alikuwa ananiona, alikuwa ananiona kama mtoto. Sasa alikuwa anatake advantage juu mimi ni mtoto. Sasa nilikuwa nachapwa every time, almost every day nilikuwa nachapwa tu. Hata makosa kidogo hivi nachapwa.
Na what of majirani? Mlikuwa na majirani kwanza?
Majirani tulikuwa nao, but unajua mimi wakati sasa nilijoin hii marriage, huyo mtu alikuwa ni mtu ambaye nini yake ni vita tu. Alafu Nairobi unajua kila mtu anazunguka na mambo yake.
Kila mtu na maisha yake.
Kila mtu na maisha yake. So ilikuwa ni ngumu, na yeye pia hakuwa anataka niongee na kila mtu. Hakuwa anataka niongee na wanawake, yani
Mtu yoyote tu.
Mtu yoyote tu nisiongee na yeye. Hata salamu hakuwa anataka nisalimie mtu. Sasa nilikuwa naishi tu kwa ya life ya depression, I think. So life yangu ilienda hivyo almost 8-9 years. Kama naishi tu kwa hiyo nini,
Hiyo marriage.
Hiyo marriage. So one day, one time nilikuwa naona nikiendelea nitakufa, nitakufia tu hapo, hakuna faida. Ikabidi niachane na hiyo marriage. Venye niliachana na hiyo marriage, nikaenda kwetu. Kwenda kwetu, baba naye alikuwa ni mwalimu. Lazima nirudi tu Nairobi. Nikamwambia baba, "Baba, sasa narudi Nairobi na huyu mtu hata we mwenyewe hujai muona. Aya, tumeishi na yeye for almost 8 years. Watoto naye niko nao. Nilikuwa na watoto wawili. Na sijaenda kwao. Sasa hii marriage, hii maisha ndio unataka niishi for the whole of my life? Sidhani kama inawezekana." Baba akajama akanifukuza nyumbani kwetu.
Akaniambia kama sitaki kurudi Nairobi, niangalie mahali naweza enda. So nilihangaika, nikajiuliza nitaenda wapi.
Hii wakati ulikuwa uko na simu ama kitu yoyote ile wale sasa ule bwana venye ulimwacha huko Nairobi alikuwa anakutafuta jamaa, yeye hata hakuja.
Siku Au, unajua kuna wakati nilienda nyumbani nikiwa na kama watoto wangu bado wadogo, watoto wawili hao walikuwa wadogo kabisa. So alininyang'anya mtoto mmoja akabaki naye juu alikuwa anajua nikienda kwetu na hao watoto sitarudi.
Hautarudi.
So nilipofika nyumbani ikabidi ni juu yeye alikuwa na simu, sasa ikabidi nimpigie tu juu sina otherwise. So nilipofika nyumbani babangu pia akakazia anataka kuongea na yeye. Kuongea na yeye, alafu babangu pia alikuwa tu ni mtu wa ni mlevi tu, ni mlevi tu.
Yeye pia ni tu kama huyo mtu
Sasa walielewana kwa haraka. Alipoongea na yeye akaniambia huko ndio hakuna mahali pazuri. All marriage is worse. So na mamako ameishi na so nyanya yako ameishi kwa hiyo marriage. Kila mtu anapitia hapo, we rudi tu. Nilirudi na wakati niliamua nilitoka na watoto wangu. Si kutoka na watoto wangu. Watoto wangu nilitoka mara ya pili ndio nilitoka na watoto. Kufika nyumbani watoto wakaanza wakakuwa wagonjwa. Baba akanikazia nirudi, nikarudi nao. Sasa kurudi, huyu mtu akaniweka chini na familia yake. Akaniambia next time nikitaka kutoka niachie watoto wake. Nisibebe watoto wake nitoke naye. So ilinibidi niwache watoto. Mara yangu ya mwisho sasa kutoka kwa hiyo marriage. Venye sasa niliamua natoka, iwe liwe liwalo, natoka naenda. Ikabidi nimwachie watoto. Nikatoka. Sasa kufika kwetu nyumbani sasa, baba pia akanikazia nirudi tu huko. Siwezi acha watoto hivyo. Mimi pia nikasema hapana baba, naweza sema aje, nimekusikia mara mingi.
Nienda leo.
Sasa raundi sitakusikia tena. Ikabidi sasa niamue. Nikatoka kwetu na nikaenda kwa relative. Relative pia hakukuwa poa sana, nikaona
Hakukuwa poa vipi?
hakuwa poa juu unajua kuna stage ambayo ukitoka, tuseme kama wewe ukishakuwa mwanamke uende uoleke, alafu urudi kwa boma ya mtu, wengine wanakuchukulia mambo mengine. Sasa unaona tu kila mtu ako free na wewe. Sasa niliona tu juu nilienda kwa uncle, nikaona tu bibi wake ako free, yani ako ile nini na mimi, hata maangosi. Sikuwa naona kama vitu iko sawa.
Vitu haziko tu sawa.
So nilirudi kwetu. Kurudi kwetu, babangu naye pia bado ananikazia tu, lazima nirudi kwa hiyo marriage. Na nikamwambia hapana. Ilibidi babangu anitafutie mwanaume. Anitafutia mwanaume mwingine. Pia sikuwa na otherwise, juu sikuwa na kitu ambayo inaweza ni support. Ikabidi niamue tu nioleke. Juu nilikuwa nadhani maybe huyu mtu ako serious, si kama ule wa kwanza.
Ule wa kwanza.
So nilipofika kwa marriage ya pili ilikuwa tu the same. But sasa huyu alikuwa amekaa tu. Yeye naye hakuwa ananipiga, but alikuwa amekaa tu. Ni mkali but sikuwa nataka anipige. So nikisikia tu akiniuliza unajua mimi ni nani? Naachana na kila kitu. Naacha kuendelea na story. Utanijua. Yaani vitu kama unanijua, utanijua. Hizo vitu nikisikia tu story inaishia hapo. Juu sikuwa nataka nipigwe, nishapigwa ya kutosha. So sikuwa nataka nipigwe. So hapo pia nilikaa almost 2 years. Na hizo 2 years zote huyu mtu Hakuwa ni mtu ambaye ako haja na mimi. Juu wakati tulianza nilimpata yeye pia nilimpata tu kama hakuna nyumba na lolote. So tukaanza ku struggle, ikabidi sasa nianze biashara kidogo kidogo, nikajoin mambo na hizi Chama, silk.
Chama.
Sasa ikabidi nikopeshe pesa kwa silk, nijenge nyumba yangu kwa boma. Nilipojenga nyumba yangu kwa boma, akageuka na mamake. Sasa alikuwa upande wa mama. Na from the word go mamake hakuwa ananitaka kabisa. So ikabidi sasa nitoke kwa hiyo marriage juu kila kitu ni mama. Mama pia hanitaki.
Yeah, na umeshajenga nyumba kwa hii boma.
Nimeshajenga nyumba kwa hii boma. Sasa mama hanitaki kabisa. Kijana wake pia ananiambia niende. Mimi sio rika yake. Juu niko na watoto na yeye hajaoa ama kuzaa. Nikamwambia sawa, haina shida. Nitaenda. So life imekuwa tu hivyo. Sijui niendelee ama niache.
Endelea, endelea, tunataka kusikia life imekuwaje, endelea tu.
So ikabidi sasa nianze kuhustle mimi mwenyewe na watoto wangu au wenye sasa nilikuwa nao. Nikakaa, nikahustle, nikahustle, nikasema, "Ah, sasa itakuwaje tena?"
Sasa hii time ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya hustles kama zipi? Juu ushaacha marriage.
Hii time, Oh, hii time nilikuwa sasa naishi Homa Bay. Nilikuwa nafanya biashara ya kuuza ndizi. Nachukua tu ndizi zenye zinaiva nazipanga kwa
Tray.
Tray, alafu nazunguka naye, nafanya hawking. Sasa hivyo ndio tulikuwa tuna survive na watoto wangu.
Na hawa watoto walikuwa what age hiyo time?
Hiyo time mtoto wangu mkubwa alikuwa kwa class 4, 5 hapo.
Hiyo ni tuseme around 13, 14.
13, 14 years hapo. Na mwingine alikuwa 3.
13, 13, 14, maybe ni 10, 11. Okay. Sasa mlikuwa mnaishi kwa, uliamua kurent nyumba ama?
Niliamua tu kurent nyumba.
Na nini ilikupeleka Homa Bay?
Si niliamua, unajua wakati nilitoka huko marriage ya pili, sasa marriage yangu ya pili nilikuwa nimeoleka upande wa Nyakach.
Oh.
So kuna sister yangu mkubwa alikuwa ameoleka side ya Kochia, hapo karibu na Homa Bay. Sasa nilipomtembelea nikaona Homa Bay ni karibu na tena ni town. Ikabidi nihamie huko.
Okay. So hebu endelea kutuambia venye mlikuwa mna survive na hawa watoto wawili.
Life ilikuwa hard.
How hard?
Life ilikuwa ngumu. Watoto wanataka chakula, watoto wanataka mavazi, school fees iko hapa, rent hujalipa, na pesa yenyewe ni kidogo.
Shule.
So nilihangaika na hao watoto hadi huyu mtoto wangu mkubwa akafika kitu kama class 7. Sasa ile hali ya class 7 nikapata mtu mwingine. So mtu mwingine hapo naye hakukuwa soft.
Bado ni ngumu.
Ni ngumu juu huyu mwanamume ambaye nimempata sasa last. Huyu mtu venye alinipata sijui, siwezi sema ati alikuwa ananipenda. Yenyewe alikuwa ananiambia ananipenda lakini sioni. So venye tulipoamua sasa kuishi, huyu mwanamume alikuwa ananiona kama mimi ni hardworking. Akinioa, maybe naweza badilisha life yake in anyhow. Sasa hiyo ndio the reason ambaye alikuwa amenioa, akaanza maisha na mimi. So ikabidi akaniachia kila kitu Kwa nyumba. So sasa venye hata unajua wakati alikuwa hajanioa nilikuwa nadhani akinioa maybe ile uzito itapunguka kiasi. Niliona sasa ndio inaongezeka.
Ndio imeongezeka.
Juu aliponioa within 2 years nilipata mtoto na yeye. Unajua mimi hapo nyuma nilikuwa nimezoea tu na wale watoto wangu wawili.
Wawili.
Hata life ilikuwa hard, lakini haikuwa hard sana, nimezoea nazo.
Umezoea wale
Sasa kuingia kwa hii marriage ikabidi nizae watoto, mtoto wa mtoto mwingine na ameniachia kila kitu. Sasa imekuwa worse than nilikuwa nafikiria. Sasa watoto wangu wakubwa mimi ndio nawasomesha, mimi ndio kila kitu. Yeye ako tu hapo.
Yako tu.
Nikimweka chini tuongee mambo na hizo, ananiambia si hata wakati hakukuwa nilikuwa nafanya hizo vitu, mbona nisifanye kama ni assume hayuko nifanye vitu zenye nilikuwa nafanya. Sasa napata life ni hard. Haya, nikaenda nikamzalia mtoto mwingine. So huyo mtoto wa pili sasa nilianza juu watoto venye mtoto wake wa kwanza venye nilipata nikiwa side za Bondo, alikuwa ameachana na mimi kabisa. Venye nilipata tu ball hivi akaachana na mimi, nikahangaika nikahangaika. Sometimes church ndio ilikuwa inanisaidia.
Okay. Unasema ati amekuacha, Ametoka amekuachia hadi boma pia.
Tulikuwa tunaishi kwa rent.
Oh, eh. Sasa wewe ndo unalipa rent ya hii nyumba pia?
Mimi ndio nilikuwa nalipa rent. Na imagine wakati huo ilikuwa wakati wa corona. Na pesa yenye nilitoka naye Homa Bay ati nakuja kuanzisha biashara, pia tulikula ikaisha.
Ile biashara.
Sasa ile kuisha, bahati mbaya nikagundua niko na ball yake. Sasa kumwelezea akaniambia nitoe hiyo. Nikamwambia hapana, hiyo naye haiwezekani. Acha tu nihangaike, nimezoea. So ye kusikia hivyo akaniacha, nikaanza kuhangaika. Nilihangaika kwa hizo mwezi. Nilipofika nikiwa na mwezi kama 7 inaelekea 8 hivi, akajitokeleza akaniambia ati life ilikuwa hard, ndio maana alikuwa amepotea. Sasa ni msamehe tu, itakuja tu, itakuwa tu sawa. Nikasema hakuna haja ni nibebe grudge, ikabidi nimsamehe, turudiane. Mara hivi hatukukaa sana na ball ingine ikaingia. Wakati ball inaingia, ball ya pili, mtoto wangu mkubwa pia ana join
High school.
High school, form 1. Wakati watoto wangu walikuwa kwa hizo classes za kumaliza primary, walikuwa na mama yangu. Venye nilitoka Homa Bay nikawapeleka nyumbani. Sasa walikuwa wanaishi na mama yangu. So mtoto wa kwanza venye alimaliza class 8, ikabidi sasa kuje tukae na yeye. Wakati alikuwa ana join, sikuwa na kazi, sikuwa na anything. Mtoto akakuja. So venye nilimweka chini ati mtoto wangu inafaa aende high school, ajoin form 1. Akaniambia nisijali, mtoto ataenda shule. Shule ilipofunguliwa, watoto wa class 8 wakajoin form 1.
Form one.
Pia akaniambia hana lolote, hana pesa. Na unajua kule shule ishafunguliwa, watoto wasaanza kuingia. Pia ananiambia hana hata shilingi moja. Nilikaa chini nikajiuliza, sasa ni life gani?
Hii life gani? Kujua Mungu ni mzuri. Mimi nilipiga tu magoti na nikaomba. Nikamwambia Mungu, kama unaona hii ndio life yangu yenye nitapitia, ni sawa, lakini mtoto angalau yeye asikuje kupitia hii life ambayo napitia. Juu mimi napitia hivi. Mi nilikuwa naona tu maybe si kwenda shule kwa maana napitia hii maisha. Sasa sitaki mtoto wangu pia apitie hii maisha yenye mimi napitia. So nikafikiria nifanye nini. Nyewe kuomba naye ni sawa, lakini pesa haiwezi toka mbinguni ianguke. Nikaanza kufikiria sasa nifanye nini. Ilinibidi nianze kuomba. Penye nilienda shule, nilitafuta shule huko side za Bondo. Nikaambiwa ni kama mtoto anataka kuingia lazima ukuwe na over 15 15,000. Na wakati huo sikuwa hata na shilingi. Na mimi niliamini wa mtoto wangu ataenda shule. So nikamtafutia shule side za reserve, ndio nikapata side za Nia hapo Wagwe. Nikaenda nikachukua calling letter. So hiyo calling letter ndio nilikuwa naomba naye pesa. Nienda kwa mtu namwambia niko na niko na mtoto inafaa enda shule na kwa hivi na hivi na grade yenye alipata.
Mtoto
Nataka tu hata socks hata nini. Mungu alinijalia nikapata kila kitu. Mtoto akaingia shule. Nikaendelea tu na hiyo maisha. Juu venye alijoin shule sasa singeweza kuishi Bondo. Ikabidi nihame karibu na shule. Nikuja sasa nikaanza tu kutafuta mambo za na kulimia, nalimia watu na wananilipa na tuna survive. Hivyo hivyo. Haya, huyu mtoto wangu mkubwa alipo join form 2, ikienda kuishi, mtoto akaniletea report juu maybe alikuwa anaweza hata kukaa kwa nyumba hata almost 2 weeks kama hajaenda shule juu hana school fees. So sometimes kwa church ndio walikuwa wananisaidia, wananilipia school fees, anarudi shule hivyo hivyo.
School fees, anarudi shule.
Sasa alipokuwa akienda kumaliza form 2 akaniambia, unajua nini mama, kuna mtu teacher mwingine ameniambia anaweza nisaidia nifanye nipate sponsor. Nikamwambia Mungu naye ni mwema, kama hiyo kitu inaweza fanyika tutashukuru tu. Hiyo ndio chance yetu. Wakati huo mimi nilikuwa nisha lose hope juu kila kitu haiendi sawa. Kwa nyumba ungepata maybe juu sasa kwa hiyo wakati nilikuwa na huyu mtoto wangu mkubwa na huyu mwenye nilileta Bondo, na nilikuwa niko na huyu mwingine, huyu wa pili sasa, huyu mtu. So tulikuwa tunaweza hata kunywa mauji na tulale hivyo. Morgan angeweza, huyu mtoto wangu mkubwa angeweza tu aende hata kwa mtu amlipie, ampatie hata kaunga na mboga, kuje tupike mboga hivyo na tupike ile unga yetu na tukule hivyo. Sasa maisha haikuwa poa na mtoto pia anaenda shule, ilikuwa hard. Aya, Mungu alinijalia akapata sponsor. Pata ile sponsor, maisha ikakuwa rahisi kidogo. Sponsor alimlipia hiyo term 3. Alafu alipoenda form 3, ndugu yake pia alikuwa anakuja, alikuwa amesema amefanya class 8, inafaa akuje aanze tena form 1.
Kumaliza primary.
So nikasema itakuwaje Mungu kama huyu mwingine anakuja, Morgan pia tuko naye hapa ako form 3, sasa itakuwaje?
Ako form 3.
So venye walifungua shule, venye walifungua shule akaingia form 3, huyu mwenzake ilifaa ajoin form 1.
Nikajiuliza nitafanya aje, ikabidi nikimbie church. Ile hali ya kukimbia church na sponsor ya Morgan yule pia. Hiyo wakati nilikuwa nikimpigia hapokei simu, hafanyi anything. Morgan pia ameshafukuzwa. So church ndio walinisaidia wakanilipia sasa hiyo year form 3 yote kwa Morgan, kwa huyo mtoto wangu mkubwa. Sasa ikabidi nitafute wa huyu wa second.
Wa huyo mdogo.
Bahati nzuri yule sponsor alikuja akanipigia, akaniambia, "I'm sorry, nilikuwa nimesahau lakini nimekumbuka." Sasa zenye alikuwa amenitumia ile school fees ya Morgan ilibidi nitumie nilipie huyu wa pili ajoin.
Ulipie ule wa
Hivyo ndio nimesurvive hivyo hadi sahii nashukuru Mungu, huyo mtoto wangu mkubwa amemaliza form 4.
Amepita.
Amepita vizuri sana.
Sasa wanafaa kujoin.
Wanafaa kujoin university na hapo pia najua Mungu atamsaidia.
Na kwa saizi maisha iko aje?
Bado iko tu tough na iko poa sana.
Uko ule baba ya wale watoto wawili wa mwisho yuko?
Hayuko, wako tu hapo.
So maybe tungependa kujua apart from the challenges za marriage, challenges za nini kukuwa mdogo na za kazi, kuna zingine zenye watu wanapitia, maybe challenges za kusurvive tu. For example, umesema hapo mahali kuna time mlikuwa mnakunywa uji alafu mnalala. Maybe ningependa kujua mshailala njaa?
Eh, tumewahi.
Nini wewe na watoto wako?
Eh.
Mara ngapi hivi? Kasi mara moja. Ni mara moja?
Mara moja, lakini siwezi
Huwezi sema ni ngapi.
fikiria ni mara ngapi, lakini kenye najua tumewahi lala njaa.
Maybe tuambie the craziest thing yenye ushaifanya juu ya ndo msilale njaa. Unajua kuna the more nafanya interviews, the more najua hizi vitu, kuna venye watu wanapitia shida hapa nje. Kuna mtu ameniambia ati ile inaitwa aje? Hii kuna hii mboga fulani mchicha. Kuna kwanga na mchicha ya green alafu kuna ya red. Ya red inasemekana ni ya ng'ombe. Sasa anasema wao venye alitoka shule akapata hawana chakula, akachukua hiyo ya ng'ombe akaenda akachemsha, alafu akaongeza supu, supu ikakuwa mingi.
Mchicha ya ng'ombe.
Sasa anakunywa hii supu kama chai, alafu hii mchicha anakula kama mkate.
Life inakuwa hard.
So hiyo ndo the craziest thing yenye yeye alikuwa ashaifanya juu ya njaa. Maybe unaweza niambia yako ilikuwa nini?
Yangu. Yangu kuna siku hatukuwa na, tulikuwa tuna unga kadogo. Sasa venye tulikuwa na unga kadogo, na imagine tulikuwa tulilala njaa na tukashinda njaa.
The previous day.
So tulikuwa na hii unga kwanza, kuna rafiki yangu ndio alinisaidia nayo na alinisaidia asubuhi nipike naye uji. Nikasema hapana, hii mchana yote
Mnaweza kaa tu njaa.
tunaweza kaa tu, alafu ikifika usiku tuangalie kenye tunaweza fanya. So kufika usiku nikasema hii uji tukikunywa, na jana pia tumelala njaa mchana ya juu hiyo, nifanyaje? Ikabidi niende juu nilikuwa naishi kwa rental, lakini kulikuwa na boma fulani hapo karibu. Na huyu mama alikuwa amepanda nini hii malenge, mboga malenge. Ilibidi niende hapo niibe hii malenge, hiyo mboga, nikuje nipike. Juu nilisema sasa itakuwa aje na watoto hapo na unga naye pia ni kidogo.
Mko na unga na
Nilienda nikachuna hiyo malenge, nikakuja na hata haikuwa mingi juu kulikuwa na uoga sana. Na hiyo mama kuna wakati nilimuomba na akaninyima.
Akakunyima.
So nilikuwa najua tu hata nikimuomba tena bado ataninyima. So ikabidi niende nichune tu kidogo. Nikaenda nikaichuna kidogo, nikakuja nikaichemsha hivyo. Hakukuwa na mafuta, kitunguu, kenye ilikuwa ni chumvi.
Na mafuta ama
Naweza kumbuka wakati hata hakukuwa na makaa, ilibidi nitafute kuni niwashe moto nje ya plot, niekelee hii mboga yangu ichemke, niweke chumvi. Alafu wakati nilikuwa napika ugali, niliweka maji nyingi juu ile hali ya njaa. Kuweka maji, nilipokuwa napika ugali, ugali ikageuka ikakuwa uji uji hivi.
Uji uji.
Ilibidi hiyo ndio tu survive na juu hakukuwa na njia ingine, hakuna option.
Hakuna option.
Sasa tulikunywa tu hiyo uji, uji yenye imeshikana kama unga ile, unga pia iko ndani na unga pia iko. Tukunywe hivyo na tukule hii mboga yetu.
Hiyo mboga.
Hiyo ndio kitu ambaye nilifanya strange siku hiyo.
Okay. So maybe kwa hao watoto wenu 10 wenye wamebaki, sasa si ni tisa, juu wewe ni wa 10, tukiongeza ni wa 10. Relationship yenu iko aje?
Relationship zetu haiko poa juu unajua huko kwetu ni kijana mmoja tu ambaye naweza sema amefanikiwa kiasi, so mkimwona anaona ni kama mnamuzoea.
Ndio amebaki. Unasema ati kuna kijana mmoja mwenye ni kama amefanikiwa kidogo na yeye pia akiomba usaidizi anaona ni kama
Mnamuonea.
na sasa hao wenye wamebaki wote maisha si poa kwao.
Si poa. Unajua nini? Huyu kijana wetu ananifuata, tulikuwa tunafuatana tu hivyo. So tulifanya class 8. Nilipofanya class 8 na yeye pia alikuwa na join class 8. Sasa yeye alikuwa na bidii ya kusoma. Alipofanya class 8, alikuwa aliendelea na masomo yake.
Yeye aliendelea na masomo.
Yeye aliendelea tu, alikuwa analimia watu na analipa tu school fees hivyo hivyo na akaimaliza form 4.
Alimaliza.
Kabla amalize form 4, mimi mwenyewe pia nilikuwa namsaidia kidogo kidogo, nikifulia watu. Saa zingine anaweza niomba ama sina pesa, sina school fees nini, namwambia acha nikifanikiwa nitakutumia.
Unamtumia.
So wakati alikuwa sijui kitu kama form 3, form 4 hapo, kuna venye nilikuwa namsaidia juu amemaliza class 8, akamaliza almost sijui kama ni 3 years kabla ajoin. Juu alikuwa na ile bidii ya kusoma, ilibidi angoje, akatafuta maisha yake, akakuja kujoin baadaye. Alipo join sasa tulikuwa tumeanza sasa kuongea na yeye, tuna nini, tuna communicate hapo. Naye ndiye alikuwa anaweza nipigia ananiambia, sister, kuna venye sioni, hebu angalia kitu hapo unitumie. Nilikuwa natafuta kazi ya kufulia kama ule mwanaume wa kwanza, kama hayuko kwa nyumba, nilikuwa na risk tu life yangu, naenda kufulia watu, wananilipa. Natumia brother yangu kitu, nilikuwa na msupport kidogo kidogo, si mimi peke yangu, hata wenzetu wakubwa pia walikuwa wanafanya bidii hivyo hivyo. Sasa ilimpatia nini hisia way kusoma. Alimaliza, alipita tu vizuri class hiyo hiyo form 4 yake, ikabidi ajoin university, alijoin akasoma akapata kazi sahihi, ni mwalimu, lakini ana ile roho ya kusaidia mwenzake.
Ya kusaidia mtu.
Yeah.
Okay, so apart from kuuza ndizi, kufua, kufulia watu, hizo kazi za shamba shamba na kukuwa maid, kazi zipi tena umezifanya?
Nimeuza manguo, nimeuza vitu kama Crocs, pia nimeziuza. Nime blend juice,
Umeuza smoothie.
nimetembeza.
Okay, so maybe the final questions. Uko na any childhood trauma, like kitu yote ilifanyika ukiwa mdogo yenye haikukupendeza na hata ukifikiria saa hizi like haikuwa mzuri, eh? Ama any adulthood trauma yenye like trauma yote yenye imekuwa tu kwa life yako?
Kenye ilikuwa inaniudhi, kenye iliniudhi nikiwa mdogo, babangu. Juu babangu akishaona kifua yako inaanza kumeamea, anakwambia umekuwa mkubwa, unatosha kuoleka, utoke kwa boma lake.
Wewe unatosha kuoleka.
So hiyo hata tuseme mdogo wako huwezi mgombanisha kama baba yangu. Baba wangu ako kwa boma. Akisikia tu hivyo anakwambia wewe nenda zako. Huyu bado ni mtoto, wewe ushakuwa mkubwa, unaweza enda. So nilikuwa nashindwa, huyu ni baba ama ni mnyama? Ni binadamu ama ni mnyama? Sasa hiyo kitu ndio ilini
Umegrow up kama hupendi hiyo.
Sipendi hiyo mambo kama hiyo.
Okay, so tukimalizia, maybe tungependa utupatie observations yenye uko nayo kwa life. Hii life imekufunza nini? Life yako yenye umekuwa ukiishi hiyo ngumu imekufunza nini? Yenye ungependa sisi pia tujue.
Mimi hiyo life naweza sema imenifundisha mengi, mengi sana. Hii life imenifunza kutoka kwa mwanaume mwingine kwenda kwa mwanaume kwenda kwa mwanaume mwingine si solution. Unajua kuna mahali unaweza enda ufikiri ni solution, ukiangalia situation, the sake of situation yako, unajikuta unaenda unaingia kwa kitu, kwa shida ingine tena, na ulikuwa unadhani hapa maybe naweza pata usaidizi kidogo ama life inaweza kuwa soft kiasi, na unapata ndio inakuwa harder, harder.
Kwa shida ingine tena. Usaidizi.
Sasa kutoka kwa relationship ingine kuingia kwa ingine, hiyo sio solution. Mimi kwanza kwa sasa nasema ninge focus life yangu na nianze kuishi tu single mother. I think ningekuwa mbali, ningekuwa mbali.
Ungekuwa mbali.
Lakini sasa nilikuwa nasema maybe nikipata huyu itakuwa, nikipata mwanaume mwingine life itakuwa at least soft, itakuwa kiasi kidogo, nini, itakuwa rahisi kidogo, lakini nipata hizo vitu
Itakuwa better. Haijai kuwa hivyo.
haijai kuwa hivyo. Sasa hiyo ni kitu ya kwanza ambayo nimejifunza.
Umejifunza.
Kitu ingine pia nimejifunza, usiangalie watu watasema nini. No. Watu watasema nini. Unajua wakati mimi nilianza kuishi, nilitoka kwa mwanaume wangu wa kwanza, nilikuwa najiuliza sasa nisipooleka watu watasema nini? Watu wataniita malaya, watu wataniuliza, wataniita sijui mimi ni mtu wa kutembea, sijui vitu kama hizo. Sasa hizo vitu pia nimejifunza, ukitaka kuendelea na maisha yako usiangalie watu watasema aje kwa juu yako, we focus life yako.
Ni kenye wanasema.
Ni bora tu ufanye kenye inaeleweka, yaani hata we ukiona unaona hiyo kitu si mbaya.
Okay, so the final thing, tunataka sasa utupatie advice. Nataka utupatie advice kuhusu vitu mbili.
Nataka uongeleshe watu wenye wako kwa familia kama yenye ulitoka, Yenye baba amekaza vitu kama hizo, kama wazazi, watu wenye wako karibu na hao. Hiyo ni ya kwanza. Alafu ya pili, a lot of people wenye wanataka kuingia kwa history ya marriage, unapatia advice gani? Alafu tuambie kenye unaweza expect yenye hatuku expect. Unaona? For example, umesema ati wewe ulidhani ati unaweza ingia huku, udhani ati huku ndio kuna solution, upate huku ndio sasa shida iko mingi kuliko kwetu. So anza na hiyo ya familia, then sasa tuambie hii ya marriage.
Kenye nasema kwa familia, tuseme sasa ukiwa mtoto, girl child, life si nzuri, si rahisi.
Si rahisi.
Especially when ukiwa na baba ambaye haeleweki, life inakuanga ngumu, ngumu kabisa. Na uvumilie. Mi naweza advise tuseme wasichana wavumilie. Juu mimi nilikimbilia, naweza sema ningekataa kwenda na ule aunty wangu, singepitia vitu kama hizo. Ningevumilia tu hapo nyumbani, hata kama babangu ananifanyia nini, ningevumilia tu.
Yeah, ungevumilia.
Lakini niliona tu at least nikitoka hapa maybe life itakuwa rahisi kwetu ama itakuwa sawa.
Yeah.
But niliona baadaye nikakuja nikasema, nikagundua hakuna, sikufanya kitu poa. Ningekataa tu nikae kwetu, kama ni kusomezwa nisomezwe kwetu, ama kama sitasomezwa nitafute kazi ya kufanya nikiwa kwetu, nipate mwanaume nikiwa kwetu, at least ingekuwa sawa.
Exactly.
Unajua pale mimi life yangu, tuseme ndoa yangu ya kwanza ilikuwa ni kitu ambaye nilijilazimisha na haikuwa kitu nataka ama napenda. Ilinibidi sasa nianze kuishi kwa hiyo ndoa na haikuenda sawa. So kama wewe ni msichana ambaye unapitia vitu kama hizo, yenyewe ni ngumu, lakini vumilia tu na uombe Mungu. One day one time Mungu atakusikia na atakuweka mahali inafaa.
About marriage.
Marriage nayo siwezi ongelelea.
Kila mtu aingie tu ajiangalie, ajionee.
Marriage naye juu maybe kuna marriage zingine ambazo ni poa, mtu anaweza admire, lakini mimi hizo marriage
Sawa. Okay, so maybe there is something you mentioned, the church.
sioni.
Church imekuwa ikisaidia, kuna places umemention that church imesaidia, si ndio? So unaona hii kazi ya kanisa inaweza kuwa missionary, Because inasaidia. Kuna watu wenye pia church inaweza endelea kusaidia, na hao watu wako wapi? Maybe unaweza tu nini, kama watu kama wenye wako kwa situation kama yako tunawapata aje?
Unajua kupata mtu
Mwenye ataeleza story yake.
mwenye ataeleza story yake kama yangu sasa si rahisi, ni ngumu. Alafu unajua wakati mimi nilikuwa na share na mwenzangu, sikuwa na share na yeyote. Naweza kumbuka wakati nikiwa Bondo, nilikuwa nimelemewa, kanisa zimefungwa, watu waendi church. Na mimi pia nimeingia Bondo hivi na corona ikaingia na church ikafungwa. Sasa nilikuwa najiuliza nitakimbia wapi? So kenye nilipata, nilikimbilia Mungu kwanza. Nilikimbilia Mungu kwanza, ndio hiyo kitu ndio naweza sema ilinisaidia. Nilipokimbilia Mungu, Mungu ndiye akanielekeza Kwa mwenye anaweza kunisaidia. Huyu mama nilikutana na yeye hata kabla church zifunguliwe. Juu nilipokuwa sasa nahangaika, nimeachwa kwa boma peke yangu na niko na ball nini nini. So nilikuwa naomba tu. Kuna wakati mwingine nilienda nikaomba mwenye duka, mtu ambaye alikuwa ako tu na duka yake. So nilikuwa nanunuanga vitu hapo. Nikaenda nikamwambia nisaidie tena so ngapi? So moja. Akanisaidia na shilingi 100. Nikaenda soko nikachukua machungwa ya shilingi 100. Nikaweka kwa ile beseni ndogo hii ya kunawa. Nikaanza kuuza. Niliuza tu hii machungwa. Siku ya kwanza nilichukua hiyo so nikachukua machungwa nikaiuza, nikapata faida ya 20 bob. Hiyo 20 bob nikasema sasa hii ni nini? Haya. Hiyo 20 bob nilinunua makaa ya 20 na nilikuwa na sukari kidogo. Imagine tulikunywa hiyo nilikunywa hiyo sukari na maji moto na nikalala hivyo.
Na watoto?
Watoto walikuwa nyumbani. Na nikalala hivyo na wakati nilikuwa na ball. So kesho yake pia nikaenda tena hiyo store. Sikuwa nataka nitumie pesa ya kuwero. Ikabidi hiyo ya kuwero niweke. Kesho yake nikaenda nikachukua tena. Nikazunguka na hii maembe yangu hadi nikaenda kwa kanisa ingine ya Sunday. Kufika pale nikawauzia machungwa. Sasa mtu mwingine ndiye akaniambia unaweza kuuza machungwa. Nikamwambia mbona siwezi? Na sasa nafanya nini? Sinauza machungwa. Unaweza, akaniuliza tena, unaweza uza machungwa yenye inaitwa machungwa, wachana na hii yako hii ya tray ya nini Ya bakuli, si beseni, bakuli.
Ya beseni.
Nikamwambia naweza uza. Nauza tu hii ndio juu sina namna ya kupata hiyo yenye unasema. Akaniambia kama unaweza uza machungwa kesho kuja mahali fulani. Akani direct. Nikamwambia sawa, kesho nitafanya nini? Nitakuja. Unajua hakuniambia ati anaweza nipatia maembe ya kuuza ama machungwa ya kuuza, hakuniambia. Kwenda mahali alikuwa amenielekeza saa 2, aliniambia saa 2 asubuhi. Kufika pale nikapata ako na kasto yake kadogo hivi, machungwa ziko hapo gunia 3. Huyu mtu akaniuliza kama unaweza uza machungwa, machungwa ndio hii. Sasa pesa ndio ulete. Nikamuuliza sasa gunia moja ni ngapi ya machungwa? Akaniambia ni 5,000. Nikamwambia basi wacha niende nitafute. Nikipata nitakuja kuchukua. Akaniambia, akaniuliza utapata lini? Nikamwambia sijui, kwa saa hii naye sina, lakini sijui nitapata lini. Maybe naweza pata kesho ama next week ama next month, hata kama Next year nitarudi tu, nitakuja kuchukua.
Next year.
Akaniambia, uko na hakika? Nikamwambia yeye. Huyo mtu ndiye aliniambia nichukue machungwa niuze. Hivyo alinipatia gunia moja. Akaniambia chukua, tafuta wheelbarrow ukuje uchukue hii machungwa uuze. Imagine wakati huo naye nilikuwa naomba tu Mungu juu sina relative hapo Bondo, sina marafiki. Sasa niko tu, ni Mungu ndio anaweza ongea na yeye. Nikifika kwa nyumba na najaribu kuimagine nimekaa kwa hii kiti na Mungu ako pale kwa kiti ingine na naongea na yeye. Nilipoenda kutafuta wheelbarrow nilipata. Kwanza hiyo wheelbarrow niliomba tu hata mwenye simjui. Nilienda tu nikamwona ako na wheelbarrow, nikamwambia unisaidie tu na hii wheelbarrow yako nitakurudishia. Akasema wewe ni wazimu ama nini? Nikusaidie na sikujui. Mimi nikamwambia tu ukinisaidia ndio utanijua.
Mtu akaniangalia tu akasema, chukua wheelbarrow uende. Unajua unaona venye Mungu anasaidia watu. Chukua tu uende. Hiyo pia anijui. Nikamwambia hii wheelbarrow yako nitakurudishia jioni. Na nikaweka machungwa yangu. Niliuza hiyo machungwa within 2 days. 2 days huyu mtu aliniambia ni 5,000. Nilipouza machungwa, machungwa ilitoa kitu kama 3800. Nikasema sasa hizo zingine nitazitoa wapi? Nikaanza kujiuliza nifanye nini na machungwa zimeisha. Nikafikiria nikasema tu acha tu niende huyu nimwambie hiyo ndio pesa nimeiuza. Nenda nikamwambia hiyo pesa ndio nimeiuza. Sasa sijui itakuwa aje. Akaniambia sawa, hii pesa ndio umeuza sawa. Sasa umebaki na balance yangu 1200. Nikamwambia sawa. Alafu akaniambia kesho niende tena nichukue machungwa. Kesho yake ilipofika nikaenda, akanipatia gunia moja tena. Hiyo gunia moja niliuza one day. Within one day nishamaliza hiyo gunia na niliuza 7,000. 7,000. Na hiyo wakati nilikuwa nachukua hiyo machungwa aliniambia sasa hii machungwa ile nilikupatia na 5,000 ukabaki na 12, sasa hii nitakupatia na 4,000. So nilipomaliza kwanza nilimaliza kitu kama 6 jioni. Nikaenda nikamwambia ngiri yako ine ndio hii, 12 yako ndio hii. Nikabaki na some amount of money. Nikarudi kwa nyumba. Sasa nilikuwa nakuja venye Mungu alinipatia rafiki ambaye anaweza nisaidia. Wakati nilikuwa nauza hii machungwa, kuna mama mwingine nilikuwa namuuzia kila siku. Nikipita kwa duka lake anachukua machungwa, maybe anachukua ya 200 ama ya so. Alafu nilikuwa nauzia watu.
Watu wakakujua sasa.
Watu wakaanza kunijua. Sasa niliuza kitu kama siku 3 hivyo. Wenyewe mtu alinipatia machungwa na tena nikapata wheelbarrow. So nilikuwa natembeza tu wheelbarrow yangu hapo town nikiuzia watu. Niliuza tuseme niliuza tu siku mbili, siku 3 4 hapo. Na siku ya 5 mwanamke mwingine akaniambia, na mama unajua kuuza na unajua kuongea. Aki uko na roho nzuri, unajua kuongea na customer. Na akaniambia unaomba kwa kanisa gani? Juu tangu nianze kununua hii machungwa naona tu uko karibu na Mungu sana. Unaomba kwa kanisa gani? Nikamwambia mimi naomba kwa SDA. Na akaniuliza unajua na hapa Bondo umekuja lini? Nikamwambia hapa Bondo nimekuja tu wakati wa corona. Akaniuliza umewahi enda church? Juu wa SDA wamefunga saa hii hata church hawaendi. Sisi ndio huwa tunaenda lakini hao hawaendangi. Nikamwambia mimi
Hata hujui mahali church.
siwajui. Church naye najua mahali iko, lakini tangu niingie hapo naona tu hiyo mlango zimefungwa ya gate ya nini. So nikamwambia natamani kujua hata mtu mmoja na sijai kutana na Adventista yenye naweza sema ni huyu. So akaniambia oh, sawa basi kesho kuna Mwadventista ataongea na wewe. Naenda kuongea na yeye. Ikifika kesho sasa, wakati nilikuwa nauza machungwa, kumbe alikuwa sasa ongea na ule mama. Huyo mama yeye duka yake ndio nilikuwa natangulia kuingia, alafu ndio naenda kwa maduka zingine ndio nikutane na huyo mwenye nilikuwa naongea na yeye, mwenye aliniambia ataniunganisha na SDA. Nilipofika kwa huyo mama akaniuliza, we ni wa wapi? Unatoka wapi? Nikamwambia mimi natoka South Nyanza. Side za Oyugis. Wa, mimi pia natoka huko.
Nikamwambia, "Ah, kumbe tuko ma sisters na sijui." Akaniuliza tena, "Na unaombanga kanisa gani?" Nikamwambia ni SDA, lakini tangu nikuja hapa Bondo kanisa ambaye najua ama naona haijafunguliwa.
Wewe
Akaniambia mimi ni SDA na tena naomba kwa hiyo church. Hivyo ndio tulijuana na huyo mama. So tukaanza urafiki na huyu mama. Huyu mama akanichukulia, tuseme aje, kama sister wake mdogo. Naweza kumbuka wakati nilipofika kitu kama juu wakati huo nilikuwa na boleo mtoto wangu huyu mwenye nilikuwa nakwambia, na saa hiyo nilikuwa na ball kama mwezi 4 hapo. Nilipofika mwezi wa tano, sasa ile hali ya kuendesha wheelbarrow ilini affect. Sasa singeweza kutembea, nilikuwa naumwa kila wakati. So ikabidi niachane na mambo na kuendesha wheelbarrow. Huyu mama ndio alikuwa ananisupport. Huyu mama alikuwa ananisupport, asubuhi ananipigia, "Evelyn, uko wapi? Uko kwa nyumba, unafanya nini? Umepata kitu ya kukula?" Nikiwa naye namwambia, "Ah, nimepata." Kama sina namwambia sina. Anatuma mtu wa pikipiki hapo saa hiyo na breakfast na lunch ananiletea. So kuna situation ambaye ukiangalia Mungu naye anakufungulia na anakusaidia kenye hata wewe mwenyewe utajiuliza na huwezi pata jibu.
Jibu. Okay, sawa. Asante sana kwa kuongea na sisi, kwa kutupatia story yako. We hope it will inspire somebody. So maybe kwa watu wenye wanaona hii show yetu, ningependa kuwaambia muendelee na hiyo roho. We interview people, we get their real stories. Hizi stories si vitu zenye watu wamejitungia, ni real stories. So we share them with you so that you know that whatever you're going through, kuna mtu mwenye amepitia hata mengi kuliko hiyo, lakini bado anaendelea tu na maisha. So it will inspire you, it will teach you something. And also we have a part of this project that deals with the donation of clothes, donation of food. Kuna watu wenye bado wako na shida hapa nje, nataka kuwafikia, na hii ndio njia yenye tunawafikia nayo. So tuko na event pia next month, tunataka kusaidia the two brothers that we interviewed previously, tunataka kuwasaidia kujenga nyumba. Maybe we need your support, so turn up in numbers. If you will be available, we will thank you for that. Thank you for watching the show. This is The Struggle Show. Subscribe.